Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika Agosti, akisema kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 61.74. Ameyasema hayo siku ya leo Jumatatu Oktoba 31, 2022. Kati ya hao Watanzania milioni 59.8 wako Tanzania bara na watu milioni 1.8 wako Zanzibar. Kwa upande wa wanawake ni milioni 31.6 sawa na asilimia 51, wakati wanaume ni milioni 30.5 sawa na asilimia 49. Ninapenda kuwatangazia Watanzania ina idadi ya watu milioni 61.74, kati yao wanawake ni milioni 31.6 sawa na asilimia 51, na wanaume ni milioni 30.53 sawa na asilimia 49 ya watu wote, amesema Rais Samia. Rais Samia amesema mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza kuwa na idadi kubwa ya watu nchini ambao ni milioni 5.3 sawa na asilimia 7, na kufuatiwa na Mwanza watu ni milioni 3.6 sawa na asilimia 6. Rais Samia, katika kipindi cha miaka 10 kuna ongezeko la watu milioni 16.8 sawa na asilimia 3.2. Miaka 10 iliyopita Tanzania ilikuwa na watu milioni 44.92. Anakwambia hii inaonyesha kumekuwapo na ongezeko la watu milioni 16. Na kwamba sawa na ongezeko la asilimia 3.2 ya waliokuwepo kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2022. Tanzania Zanzibar, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 1 na pointi kama 3 hivi mwaka 2012 hadi milioni 1.8 mwaka 2022 sawa na ongezeko la asilimia 3.7, amesema Rais Samia. Tukiachana na taarifa hiyo ya Rais Samia, tunakwenda moja kwa moja katika taarifa ya huyu waziri wa afya Ummy Mwalimu. Anakuambia kwamba Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema uwepo wa Ebola nchini Uganda unaiweka Tanzania katika hatari ya kupata ugonjwa huo, na kusema jijini Dar es Salaam ni mkoa ambao upo hatarini kwa sasa kutokana na Ebola kuingia Kampala, ambako mabasi 10 kwa siku kutoka Kampala huingia jijini Dar es Salaam. Ummy ametoa kauli hiyo leo wakati akikagua utayari wa kukabiliana na Ebola katika kituo cha Temeke na mipaka ya kuhudumia wagonjwa wa Ebola ambapo watabainika au kuhisiwa. Wanakuambia mwanzoni wasiwasi wetu ulikuwa ni Kagera, wasiwasi wetu unazidi baada ya Ebola kuingia Kampala. Kwa hiyo ndege zinazokuja kutoka Kampala kuja Dar es Salaam, lakini pia mabasi kama pia mabasi 10 kwa siku yanakuja. Kwa hiyo hatari ya kuleta maambukizo hayo ni makubwa. Kituo cha Temeke ambacho tulikitumia wakati wa janga la COVID kitakuwa kituo cha matibabu ya wagonjwa wa Ebola ambao tunawahisi na ambao tutawathibitisha. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Ummy Mwalimu kuhusiana na kudhibiti janga la Ebola nchini Tanzania. Tunakwenda moja kwa moja jijini Dar es Salaam, tunaambiwa DART kurejesha malipo kwa kadi kwenye mwendokasi. Kampuni ya Emirates National Group kutoka Falme za Kiarabu iliyopata zabuni ya kuendesha mradi wa mabasi yaendao haraka, yani mwendokasi, itaanza utaratibu huo Novemba 2022. Pia mkurugenzi wa maendeleo ya usafirishaji DART Fanuel Karugendo amesema umeipa miezi 6 kampuni hiyo kuingiza mabasi mapya na kuanza itaagiza mabasi 177. Amesema majaribio yalifanywa na wataalamu wetu kwa kushirikiana na wataalamu wa mifumo kutoka Colombia, na baada ya mwendeshaji mpya kuanza kazi abiria watatumia kadi, sio tena tiketi. Hiyo ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam baada ya kampuni hiyo ya Emirates kupata zabuni ya kuendesha mwendo kasi, basi wanakuambia wataanza kutumia tena kadi, sio mambo ya tiketi.
Tukitoka huko tunakwenda nchini India, tunaambiwa daraja la waenda kwa miguu la poromoka, takribani watu 132 wamefariki. Wanakuambia takribani watu 132, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake na wazee, wamepoteza maisha baada ya daraja la waenda kwa miguu wanakuambia kuporomoka katika jimbo la Gujarati. Wanakuambia mashuhuda wanasema ajali hiyo imetokana na daraja ambalo lilifunguliwa tena wiki moja tu iliyopita baada ya kukarabatiwa kuzidiwa uzito na mamia ya watu waliokuwa wakisherehekea tamasha la Diwali. Anakuambia hadi sasa watu karibia 177 wameokolewa huku idadi ya vifo ikitarajiwa kuongezeka zaidi. Kama kwenye habari picha jinsi unavyoona hapo, daraja hilo ambalo limekatika na watu ambao wanaokolewa kule nchini India. Moja kwa moja tukitoka nchini India tunakwenda Brazili, tunakutana na huyu aliyekuwa rais 2023 mpaka 2003 mpaka 2010 arejea tena madarakani. Rais wa zamani Luiz Inacio ameshinda kiti cha urais kwa asilimia 50.9 ya kura dhidi ya mpinzani wake Jair Bolsonaro. Mwanasiasa huyo alishindwa kugombea katika uchaguzi wa urais 2018 kutokana na kuwa gerezani kwa siku 580 kabla ya hukumu yake kubatilishwa na kupingwa na kupigwa marufuku kugombea wadhifa huo baada ya kutoka. Alipatikana na hatia ya kupokea rushwa kutoka kwa kampuni ya ujenzi ya Brazili kama malipo ya kandarasi na kampuni ya mafuta ya serikali ya Petrobras. Lakini mnyama huyu hapa amerudi tena katika kinyang'anyiro cha urais na ameshinda, amerejea tena madarakani. Tukitoka huko tunakwenda nchini Ghana, tunakutana na rais wa Ghana. Wanatuambia rais wa Ghana amesema mazungumzo na IMF yanaendelea vizuri. Anakuambia rais wa Ghana Nana Akufo-Addo Jumapili ya jana alisema mazungumzo na shirika la fedha la kimataifa yanaendelea vizuri na kutaka kuwahakikishia wawekezaji kwamba mazungumzo hayo hayatasababisha kupunguzwa kwa thamani ya adhana za serikali. Hotuba ya rais kwa taifa ilitaka kuwahakikishia wa Ghana na masoko kwamba serikali inaweza kukabiliana na mzozo wa kiuchumi ambao umeilazimisha kuigeukia mfumo huo kwa usaidizi wa kifedha. Mazungumzo hayo katika hatua za juu na yanaendelea vizuri, Akufo-Addo alisema rais huyo. Hakuna mwekezaji binafsi au taasisi itapoteza fedha zake kutokana na mazungumzo yetu yanaendelea vizuri na hakutakuwa na kupunguzwa kwa thamani ya mali, alisema, na kukashfu kama uvumi na uongo ripoti za hivi karibuni za uwezekano wa urekebishaji kama huo. Ghana ilianzisha mazungumzo na IMF mwezi Julai wakati wawekezaji wa kigeni wakitupilia mbali madeni yake na maandamano ya mitaani yalizuka kutokana na msukosuko wa kiuchumi ambapo umeshuhudia mfumuko wa bei na kushuka kwa thamani ya fedha kufikia kiwango vya juu licha ya kuongezeka mara kwa mara kwa kiwango kikubwa cha viwango vya riba ya mikopo.